Mji huu kwa ajili ya kuwatangazia habari njema. Haleluya, haleluya, haleluya! Ewe mtu wa Mpunguzi, unajua tumekuja na nini leo? Unajua tumekuja na nini siku ya leo? Tumekuletea habari njema. Sema habari njema. Sema habari njema. Sema tena habari njema. Kuna mtu anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Anasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae Yesu Kristo pekee, mwana wa pekee, ili afe msalabani kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu yule wa Mpunguzi, yule wa sehemu yoyote katikati ya nchi hii na duniani kote. Akasema leo tarehe 12 nataka niende pale Mpunguzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Saa ya Bwana imewajilia watu wa Mpunguzi. Haleluya, haleluya, amen. Nataka tusome kitabu kimoja. Nataka tusome kitabu kimoja, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 11 na ule mstari wa 28. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ana upendo sana. Amen. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Kutoka tulikotoka tumekuja mahali hapa ili tukutangazie ewe mtu wa Mpunguzi habari njema za Yesu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Mizigo ipo ya aina nyingi, mizigo ipo ya aina nyingi. Utajiuliza ni mzigo wa namna gani? Je, ni mzigo wa zabibu ambao kwangu ninauona ni mzito? Je, ni mzigo wa kitu gani ambao ninauona kwenye maisha yangu? Anasema njooni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Katikati ya mambo mengi, katikati ya maisha haya ambayo tunaishi, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea, vinatesa maisha ya watu. Watu wanakosa amani, watu wanakosa pa kukimbilia, watu wanakosa maisha mazuri kwa sababu bado hawajatambua ile neema ya Yesu Kristo, hawajatambua ule ukweli wa ile kweli ya Mungu, bado hawajatambua ya kwamba kuna mtu anaitwa Yesu Kristo ambaye alikubali kuyagharimu maisha yake pale msalabani ili aweze kumkomboa mtu mmoja wa Mpunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni kwamba katikati ya shida zako zote, katikati ya haja zako zote, katikati ya magumu ambayo unayoona kwenye maisha yako ukakata tamaa, leo Yesu amekuja na ushindi. Leo Yesu amekuja kukushindia. Anasema mwanangu, nitakuja nikuponye. Tazama saa imefika kwako leo, mtu wa Mpunguzi. Umeteseka kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu, lakini Bwana anasema leo, njoo kwangu, njoo kwangu ili nipate kukupumzisha, maana mzigo wangu ni mwepesi, tena nira yangu ni laini. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamekutana na changamoto nyingi kwenye maisha yao, ikiwemo maisha ya kuishi kwenye dhambi. Amekaa kwenye uzinzi, amekaa kwenye uasherati, amekaa kwenye mambo mengi yasiyompendeza Mungu, lakini anasema mzigo wangu ni mwepesi, tena na nira yangu ni laini, na kila atakayekubali kuliitia jina lake atapata kuokolewa. Sikia nikwambie, ninaomba ufungue masikio yako ili upate kusikia ile kweli ambayo Bwana amekuletea siku ya leo, ile kweli ambayo Mungu amekuletea siku ya leo, ya kwamba Atasema hey, familia tu, yaani dhambi pamoja na familia. Anaweza mambo mengi sana, anaweza kumtengeneza, anaweza kumtengeneza hata yule ambaye ameishi kukataliwa, amechoka, amekata tamaa. Aisee, ukimkaribia yeye na ukikubali kulitia jina lake, anapata kukutengeneza tena. Kazi yetu ni moja, kukuambia ya kwamba kama umekata tamaa, Mungu anakuinua tena, Mungu anakutengeneza tena, Mungu anakupika tena. Atasema, mimi mbona kila nikifanya kazi sifanikiwi? Mbona kila nikigusa hiki naona hakifanikiwi? Ni kwa sababu haujaijua siri ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu haujaijua ile kweli iliyopo ndani ya Yesu Kristo. Anasema nira yangu ni laini. Umeshindwa, umekata tamaa, unaenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda kutambika, unaenda kufanya vitu vya ajabu huko, lakini kuna nira moja tu na mzigo mmoja tu ambao ni mwepesi. Unajua ni nani? Unajua ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya ushindi wa Yesu. Tulichokileta mjini ni habari za Yesu peke yake, habari za ukuu wa Yesu peke yake. Haleluya! Ni Yesu peke yake ambaye anaweza. Haleluya, haleluya. Anasema amani ya moyo iliyotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu ndipo yatakujilia, atarejesha.
Hii neema iliyokuja kwako leo, hakikisha hauiachi, hakikisha hauiachi ikakupita bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awape neema ya kulisikia neno lake. Mungu awape neema ya kuelewa hiki ambacho tunawaambia ya kwamba mzigo wake peke yake Yesu Kristo ni mwepesi. Anasema kwa maana sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi, bali nilikuja kwa wale ambao wanateseka, bali nilikuja kwa wale ambao wamefungwa, bali nilikuja kwa wale ambao wana shida, wenye ugonjwa, wenye magonjwa mbalimbali, waliokata tamaa, waliokataliwa, ndio ambao Bwana anawatafuta katikati ya mji huu, ndio ambao Bwana anawatafuta juu ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia ya kwamba ukikubali kumpokea huyu Yesu, atatengeneza maisha yako, atatengeneza maisha yako, atakutengeneza na kukuimarisha tena. Haleluya. Hujawahi kupata shida, tunajidaia ndani ya huyu Yesu, tunajidaia ndani ya huyu Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwaliko wangu kwako ni wewe kuliitia jina la Bwana. Mwaliko wangu kwako ni wewe kuisikia sauti ya Bwana, maana itakuja saa hautaisikia tena. Utatamani kusikia lakini hautasikia tena. Utatamani Bwana akutendee, lakini neema itakuwa imepita. Neema ya wokovu na saa ya wokovu ni sasa. Neema na saa ya kufunguliwa kwako ni sasa. Neema na saa ya wewe kutolewa chini na kupandishwa juu ni sasa. Neema ya wewe kijana uliyepo mahali hapa ya kufanikiwa katika mambo yako yote ni sasa. Neema ya wewe mwanafunzi ambaye unaona ya kwamba mbona masomo yangu hayaeleweki, ni leo Bwana amekusudia kukuponya na kukubadilisha, kukutengeneza, kukuimarisha na kukupandisha viwango vingine. Sharti ni moja, wewe kuliitia jina la Bwana. Anasema njooni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya! Kumbe raha, na nikitaka kujifunza vitu vingi zaidi ili niweze kuelewa, ni kupitia Yesu Kristo peke yake, ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Maana anasema hivi vitu vyote vinapatikana kwake, hivi vyote vinapatikana kwake. Ni wewe kukubali na kufungua moyo wako ya kwamba ninampokea Yesu, ninamkiri ewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Peke yako hauwezi katikati ya ulimwengu huu, peke yako Tusimame. Alafu majeshi, naomba tusaidizane kuwaleta watu hapa.